Karibuni tuongee sasa issue nyingine ambayo inamhusu Jadon Sancho na Marcus Rashford. Ikiwa unafuatilia kwenye page zetu za Instagram, kwenye page zetu za X na TikTok, niliweka habari hiyo pia leo kuhusu Jadon Sancho ambaye anatajwa kuendelea kuwa kirusi. Unakumbuka kipindi kile ambacho Mourinho alisema kwamba Pogba ni kirusi? Hatukumuelewa, lakini sasa hivi mtu akisema Sancho ni kirusi naelewa. Mimi ni miongoni mwa mashabiki wa Sancho, honestly speaking. Watu ambao wananifuatilia mimi kwenye page yetu hapa kule Instagram, wote wanaonifuatilia mimi wanajua kabisa kwamba Dr. Fernandez yeye ni Sancho, anampenda sana Sancho. Mimi nampenda Sancho as a person, nampenda Sancho as a player kwa sababu nilikuwa naona kabisa kwamba Sancho ana kipaji kikubwa sana. Tulipomsajili kutoka Dortmund, nilijua kama tumepata mchezaji ambaye atakuja kutibu ugonjwa wa mshambuliaji wa kushoto au wa kulia winga, kwa sababu nilikuwa najua kwamba ana potential kubwa sana na kiwango chake ni cha hali ya juu sana. Technically gifted, he knows how to score, anajua jinsi ya kuassist, lakini pia alikuwa bado ni mdogo, kwa nikajua kwamba ana room for improvement. Lakini kitu ambacho nilikuwa sijui mimi kumhusu Sancho ni hali yake ya kiakili na mentality yake. Sancho ana issues za kimental ambazo ni kubwa kuliko vile ambavyo tunaweza kutarajia. Consistently, ikianza na issue ya Ten Hag ambapo Ten Hag alisema kwamba Sancho hakufanya mazoezi ya kutosha kabla ya mechi, kwa hiyo hakuwa fiti kuanza kwenye mchezo. Sancho akaenda kumjibu bosi wake kwenye mtandao wa kijamii. Ikiwa angekuwa ni wewe umeajiriwa na bosi wako, imagine una bosi wako, unafanya kazi na bosi, alafu bosi anakaa kwenye mkutano pamoja na wafanyakazi wenzako, anasema kwamba bwana, nafikiri bwana Hernandez, hii kazi hujaifanya vizuri bwana, mimi sikuridhika kwa kweli, lakini next time jitahidi uimprove ili uboreshe hapo. Alafu mimi naenda baadaye na mimi naita waandishi au naita wafanyakazi wenzangu, naambia bwana, nikwambie kitu, huyu jamaa anazingua, huyu bosi wangu anazingua, huyu bosi yani huyu kwanza huyu ana muda huyu, mimi nakwambia mimi nafanya kazi vizuri sana, huyu bosi haoni tu, mimi siwezi kufanya ujinga anaofanya huyu bosi. Unafikiri hiyo ni busara? Mtu mwenye akili, ikiwa umeona kuna kitu amesema, umesingiziwa, hujatendewa kwa haki, kama mimi ndo niko kwenye hali kama hiyo, nitaenda baadaye mkutano huo ukiisha, nitaenda kwa bosi ofisini kwake, nitaenda bosi. Bosi, lakini pale ulisema kweli, lakini mimi nahisi kama umenionea bwana, mbona sikufanya, mbona pale nijitahidi kufanya ninachoweza. Unakumbuka ile kazi ulinipa juzi, mbona nilifanya vizuri sana. Hebu bosi, siku nyingine usina afu pale mbele ya watu bwana, umezengua pale, umeniaibisha. Kwa next time niite ofisini, kama kuna jambo nimekosea nitarekebisha. Hiyo ndio professionalism, that's how we handle problems. Sancho ameenda kuongea kule Instagram, ika backfire. Nilijua kabisa baada ya kuona ule ujumbe wa Sancho nikajua hii imeisha. Nilijua kabisa Sancho maisha yake ya Manchester United yameshaisha. Kwa sababu hakuna kocha yote duniani ambaye atakuvumilia kwa ule ujinga, especially kwa makocha ambao wako strict kama akina Ten Hag, akina Amorim, akina Ferguson na wengine. Kocha mjinga mjinga tu atakuvumilia. Solskjaer angeweza kumvumilia kwa sababu Solskjaer alikuwa ni mates, alikuwa sio kocha mtata, ni kocha wale ambao anapenda urafiki na wachezaji, kwa unafikiri angeweza kumvumilia. Sawa. Hiyo ikaisha. Maisha ya Sancho kama ameanza kuwa vurugu vurugu, akaenda Dortmund akarudi na nini, lakini kila anasema anapoenda akiwa Dortmund akiwa wapi, posti zake yeye ni kama nini, ni kama anaisimanga Manchester, ni kama yani kama Mswahili yani. Sasa nashinda kuelewa huyu mtoto ni huyu Mwingereza mbona anaita Uingereza anakuwa mwingi sana. Ndio maana anasemaga mimi sometimes hawa watu wa Kiingereza pia wana shida kubwa sana. Rashford alipoenda wapi? Alipoenda Aston Villa, kila siku Rashford akiposti, Sancho ameandika chini, oh sio nini, oh my boy, hello. Yani uswahili mwingi yani, lakini you can see zile message ambazo anaziandika kwenye mitandao ya kijamii, zile message za Sancho, Sancho zile message anazoandika ni kama vile anasema kwamba Manchester wanazingua, Rashford yuko sahihi. Yani ni kama vile anajaribu kuonesha umma kwamba klabuni kuna shida, lakini wao wachezaji hawana shida, wakati kila mtu anajua kwamba wachezaji wana shida. Sasa jana Rashford akaposti post baada ya mechi ya Aston Villa akijaribu kushukuru mashabiki kwa kumpokea vizuri na nini. Sancho pale chini akaenda chini tena comment tena jana freedom, kwamba yani kama Rashford vile kama vile alikuwa kama pale Manchester alikuwa kwenye kifungo, sasa amefunguliwa. Huyo ndo Jadon Sancho. Mimi nakwambia huyu kwa mentality hii hawezi kufika popote. Hata huko Chelsea alipo unaona anafanya, hawezi kutoboa. Yani ukiwa yani katika soka na sio kwa soka, katika kitu chochote kile, katika maisha, katika kazi, katika shule, katika everything, kitu cha kwanza huwa ni mentality. Ikiwa hauna mentality ya kufanya kazi kwa bidii, ikiwa hauna mentality ya kupambania kwanza kujiona wewe Kuangalia udhaifu wako na kupambana na udhaifu wako, kwa kweli huwezi kufika popote. Na hiki ndio ambacho kinaendelea sana. Hao Waingereza nafikiri wakishapata vihela hela hivi wakaanza kuwa maarufu kwenye mitandao ya kijamii, wakaanza kuwa wachezaji wakubwa, wanajisahau. Na hiyo ndio shida kubwa ambayo inawakabisha na watu wengi wa Kiingereza. Hizi mentality zao za kiakili zina. Ndio maana mimi namsikia sana Harry Maguire. Maguire ni mtu ambaye kwa kweli mimi namwamsha mikono. Top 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 mentality. Top top mentality. Sababu mambo ambayo Maguire amepitia, mashabiki jinsi ambavyo tumemtukana Maguire, angekuwa mtu mwingine angesha kufa sasa kufa. Lakini Sancho kasema tu na kocha kwamba hajafanya mazoezi ya kutosha vizuri, kaja mtandaoni na soka yake na career yake kama iharibia hapo. Ndio kitu ambacho kimetokea pia leo, ameenda kucomment kwenye post ya Rashford. Ni ujinga tu, yani ni kuendelea kujazana tu ujinga, kujaribu kuaminisha umma kwamba wako sahihi, kitu ambacho si sahihi. Kwa hiyo nafikiri uamuzi kati ya uamuzi bora ambao tumefanya ni kumuondoa Sancho klabuni, na kati ya uamuzi mbaya tumewahi kufanya katika usajili ni Sancho. Na leo naomba leo nikiri, mimi sijawahi kukiri hichi kitu leo, lakini naomba nikiri kabisa mbele ya mashabiki kwamba kati ya usajili ambao ni kirusi tumewahi kusajili ni Sancho. Sancho ameharibu sana hii club, yani ya Sancho. Watu wengine wanakuja kusema kwamba oh, mbona Ronaldo alisema? Ni tofauti, yani msi compare Ronaldo. Ronaldo yuko pale alipo kwa sababu ya mentality yake. Asingekuwa na discipline Ronaldo asingekuwa pale. Ronaldo amekuja amecheza chini ya Ole Gunnar Solskjaer ambaye alikuwa ni mchezaji mwenzake, na walionyesha kuna picha zilikuwa zinasambaa mitandao mara kadhaa, Ronaldo akiwa amekaa ameshika mikono hivi anamsikiliza Ole Gunnar Solskjaer akimpa maelekezo. Huyu ni mtu ambaye alicheza naye katika klabu. Lakini Sancho leo anakuja anamjibu Ten Hag vile kwa sababu eti yeye ni Mwingereza, yeye ni mchezaji mkubwa. It's stupid. Yani ni utoto ambao umefika kiwango cha SGR, sio kiwango cha lami, ni kiwango cha SGR kabisa. Kwa hiyo Sancho mimi nafikiri aondoke, tumesha give up, maisha yake hayafanikiwi ndani ya klabu. Same to Rashford pia nafikiri Rashford naye pia ni wakati kukubali kwamba maisha yake ndani ya klabu hayafanikiwi tena, ni vizuri tumruhusu afanye vitu vingine. Jambo la mwisho ambalo ningependa kuliongelea, napenda niongelee kwa nini